Fursa ya kumpata Mery. Nipo na Queen nani tena vile?
AKA Princess Gatuso Nyanga.
Niko na Princess Gatuso, niko na Mery. Bwana, tunapiga story hapa tuone nini kitakwenda kuwa kitu gani. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na Mastaz TV, niko na Most Public TV, niko na Varado Online TV, lakini pia niko na Marechal TV. Mambo vipi Mery? Uko poa eh?
Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Yaani mpaka nakufa.
Geuka hivi. Mishe zinasemaje?
Niko poa.
Yaani uko poa hadi unaogopa ngoja nikae hapa.
Yaani niko poa, yaani mpaka nakufa, niko poa.
Mwanangu mweke unaenda katikati.
Bwana, mimi nataka
Eh? Kaa katikati. Leta hizi mic.
Mimi niko poa bro.
Yaani uko poa mpaka unajiogopa mwenyewe.
Eh.
Sawa, nataka angalia kamera uwape watu hai, waambie neno lolote kabla hatujaanza.
Ah, mimi nawasalimu sana. Jamani, unaendeleaje? Mko poa nyie wote mashabiki zangu? Eh, ndo hivyo.
Pole sana kwa skendo zilizowakuta.
Ah, tushapoa sana.
Zile skendo zilikuyumbisha kiasi gani?
Sikiliza nikwambie,
Ndio.
Sana.
tusiishi kwa kukariri.
Sawa.
Tusiishi kwa kumjua mtu.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anampangia mtu maisha yake. Kwa hiyo tusiishi kwa kukariri au kwa sababu fulani ameongea na wewe ufanye hivyo vitendo.
Hakuna hautaki niongelea wao.
Ongelea tu, lakini dunia ni mduara na kuna visiki vingi.
Sawa.
Mtu akijikwaa mara moja usimchukulie poa.
Anaweza akasimama akaendelea.
Ya. Unaona hivyo.
Sawa.
Kwa akisimama na kuendelea, watu wengi wanaweza kaongea, niliishi naye hivi, nikaishi naye hivi. Lakini mdogo wangu mimi sitaka muongelee hivyo sana.
Hivi ni mtoto wa familia yako kabisa.
Yaani familia yangu kabisa yani.
Familia kabisa. Hatari sana. Kwa hiyo sasa umeongea maneno fulani hivi ambayo nahisi kama yametoka moyoni.
Asiende shapole pole tunamshika.
Yeah.
Natamani huyu ana vibe anataka kwenda kule.
Subiri kwanza niende kule.
Mery, njoo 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 njoo. Mery. Njoo. Nitaku nani twende.
Ah, mimi na vibe zangu mie, msinichanganye, hamna mimi sitaki.
Sasa unataka nini vibe? Chezea hapa hapa. Chezea hapa hapa. Chezea hapa hapa. Chezea hapa.
Metulia.
Ah, mimi natulia, natulia, natulia.
Mtulize kwanza mdogo wako.
Ndio hivyo. Acheni kuishi kwa kukariri.
Hamna.
Mwanamke anaweza, unajua nini? Nisifiti watu. Mimi niliolewa ndoa yangu ya kwanza.
Sawa. Angalia kamera, geukia vizuri wa kuona.
Nilikuwa na achana hivyo bana. Ndoa yangu ya kwanza nilikuwa na miaka 10 na hizi na 3.
15.
Nikaja nikazaa mtoto. Nikaachika.
Sawa.
Nikaenda tena nikaolewa, nikazaa, nikaachika. Kwa Mwenyezi Mungu naweza nakubali Mwenyezi Mungu amezalia nini? Uzazi. Lakini tusimwongelee mtu vibaya sana.
Tulia hapo.
Haya.
Watakata bana.
Mshike kwanza mkono.
Unaona?
Mshike mkono wa Mery.
Hamna.
Kwa hiyo tusimwongelee mtu vibaya. Kama alifanya vile sio yeye wa kwanza. Walifanyaga watu wengi. Walifanyaga mastaa kambini kabisa wa kempo.
Sawa.
Na alikwenda ikaishia hivyo. Lakini wasimzushie mengi sana. Yule bado ni mtoto mdogo. Kama 17 hivi 18, mtoto wa watu, wasimzushie mengi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku hizi.
Wewe na kifurushi chako kizito. Tulia hapo na kifurushi chako, utulie hapo. Hivi yale mambo wewe yalikuyumbisha kiasi gani?
Yaani mimi ilikuwa siku moja hivi nilikuwa nda kwenye mpira, ilikuwa den na nini ile sijui kama nini.
Ndio.
Nikaenda mpirani kabisa. Mimi kufika mpirani nikasikia maneno hayo. Eti Mery mdogo kama jirisha bia mbele sikuona hivi sio yeye. Kwa hiyo hivyo yani sasa nikaongea maneno mengi sana, sijui niongee hivi niongee hivi, hamna.
Sio yeye.
Yes, sio yeye basi nimemaliza short.
Mambo sawa, kifupi umeongea kifupi sana.
Yeah.
Mambo sasa hivi yako vipi?
Yako poa.
Watu ni kwamba wanawafuata sana DM, wakitaka mambo kama hayo.
Eh, kawaida. Wewe unasahau tena, si ni kawaida yetu, kufuata tu ni kawaida yetu.
Shida sio watu, shida ni maisha ya mtu. Shida sio watu.
Brand kama lote.
Yeah, mimi ni brandi, Mery mimi ni brandi.
Shida ni maisha ya mtu.
Yeah, ndio hivyo.
Sawa.
Brandi ni maisha ya mtu ambayo unakavyoishi.
Channel yako inakulipa vipi wewe? Yaani ile Facebook yako tayari inakulipa?
Achana mambo kama na haya.
Inanilipa?
Inakulipa. Kwa mwezi kama unaweza ukakadiria bei gani?
Yeah. Ah, lakini nalipa tu mara moja, sio mara nyingi ya.
Mara moja. Dala ngapi? Ilifika dala 1000 au 500, 400?
Yeah, hivyo hivyo na 1000, yeah, na 1000 tu.
Ilifika ngapi? Dala 1000.
Yeah.
Sasa Mery, kuna hizi ambazo zilikuwa kuna tetesi ambazo zinaendelea kuenea. Watu wanasema kwamba Mery mjamzito, mjamzito. Hii imekaa vipi pia kwako? Umeisikia na kama uliisikia ilikupeni na ilikufika vipi?
Yeah, mimi yani nifikia kweli.
Ndio.
Serious imenifikia sana, watu wengi waliniambia.
Facebook, WhatsApp, Messenger, kote huko waliniambia Mery uko mimba, Mery uko mimba.
Ndio.
Sawa, mimi nasema mimba sina mimba.
Sawa.
Lakini watu wanasema niko mimba. Sawa, mimi sikatai, mimba inaendaga mbele, inaendaga nyuma.
Ya, ni kweli kabisa.
Ya. Kwa hiyo ndio hivyo, ikitokea niko mimba inaenda hivyo. Kwani wangapi washazaa? Kwani mimi ndio nitakuwa wa kwanza?
Wengi kina Pendeki, kina Queen nani umesema?
Ndio hivyo.
We koma hii. We koma.
Basi wewe tulia na kifurushi chako, njoo.
We koma.
Wewe na kifurushi chako cha moto, tulia hapo hapo.
Kifurushi kiwe hicho hicho.
Mami, njoo. Njoo tuendelee.
Ndoa hiyo hivyo hivyo.
Mimi sio wa kwanza. Mimba inaendaga, mimi nawaambia mimba inaendagi nyuma, inaendaga mbele.
Wewe na kifurushi cha moto.
Kwa hiyo kawaida.
Kwa tusubiri tuone.
Msubiri tuone, lakini mimi nasema mimi sina mimba, lakini kama mtu utasema niko mimba, mimba
Nataka niongee kitu.
Kazia.
inaendagi nyuma, inaendaga mbele.
Huyu mtoto 2000. Msitufananishe na sie mashangazi.
Wewe unajikubali ni mshangazi.
Ana kuna ndoa.
Yeye ni mshangazi, mimi sio mshangazi.
Ni mshangazi huyu.
Ana hela.
Hela, mshangazi ni hela.
Na watoto na brandi.
Mshangazi ni hela. Wewe mshangazi ni hela.
Na hela na watoto. Mi mshangazi of course.
Sawa.
Niangalie vizuri.
Sawa.
Kwa nataka kuongea kuhusu mdogo wangu.
Sawa. Sawa.
Mdogo wangu anatafuta mwanaume.
Ndio.
Sio kama nyie mapaparazi.
Kule wanatoa zawadi kule.
Sisi tena.
Anatafuta mwanaume wenye matunzo, atakayempenda, aishi naye
Na
Ngoja tumalizie hapa swali la
ko.
hamna, wanaenda kule sasa.
mwisho. Au usirudi, urudi sasa.
Aya.
Ndo hivyo. Kwa mdogo wangu anatafuta mwanaume.
Sogea hapa kidogo. Wewe unaonekana unamtetea sana wewe.
Nabii mtetee mtoto 2000, mimi mtoto 1000.
Mshangazi.
Japokuwa mimi sio mshangazi kivile, mimi mtoto 2000 na hizi.
Mshangazi. 2000 ngapi? Usiende, unaenda wapi? Rudi hapa. Sasa usicheze kama unacheza, chezea hapa hapa. Unaenda wapi? Hapo unawasumbua kameramani wangu anatembea sana.
Mimi mtoto 2003. Kwa hiyo mdogo wangu kama anaweza kupata mwanaume amuoe basi.
Sawa.
Lakini mambo mengine tuyaache private.
Sawa, tulijua ulikuwa umeolewa na ndoa ilitangazwa kabisa. Tunataka kujua sasa hivi tunakuona hapa, imekaa vipi? Shemeji kakuruhusu uje ama sasa hivi umerudi huko nyumbani?
Ameruhusu, afu niko naye, kwa hiyo sitaki mapaparazi.
Yuko hapa hapa. Ah, sawa bwana, mtazamaji wa unayotazama sasa hivi, nilikuwa zangu na Mery, nilikuwa na Queen Apendeki. Tulikuwa tunapiga story nyingi sana na nadhani umeelewa. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Mery ni mjamzito, amepata ukweli wake. Endelea kukaa na sisi, make sure una subscribe ili kwamba taarifa zetu zikukute kwa muda popote ulipo, iwe usiku ama mchana. Bye bye.